Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tuma langu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa, mambo yanaenda fresh kabisa. Kama bado hujawa mwanafamilia wa channel hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku hii ya leo nakuletea habari hii, ni habari ya moto, na hii habari inatoka upande mbili. Inatoka upande wa Tanzania, pia vile vile kunatoka upande wa Uganda. Upande wa Tanzania nitazungumzia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la WEMA SEPETU. Huyu ni Miss Tanzania wa mwaka 2007. Pia vile vile upande wa Uganda nitamzungumzia mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya biashara ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Hapa kuna ex au wote ni ma ex wa Diamondplatnumz, ila pia kuna baby mama ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady ambaye alibahatika kupata watoto wawili na Diamondplatnumz. Alibahatika kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Huu ni Zari the Boss Lady. Pia upande wa WEMA SEPETU hakubahatika kupata mtoto na msanii mkubwa Diamondplatnumz. Sasa kitu kimetokea leo ni kitu cha kushangaza sana ambacho kimekuwa kikijadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikiwasumbua watu wengi sana kukielewa. Hichi ni kitu ambacho ni ule ugomvi ambao ulikuwa kati ya Zari the Boss Lady pamoja na WEMA SEPETU. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba mnamo mwaka huu mwezi wa tatu kulikuwa na janga ambalo lilikuwa limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hili ni janga ambalo la WEMA SEPETU kumpoteza mbwa wake wa ndani. Huyu ni mbwa ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Manu. Basi hivyo basi hiyo picha ilisambaa sana na watu walijaribu kumtafuta huyu mbwa kwa kiasi kikubwa, na aliweka amount kubwa au aliweka kiasi kikubwa cha fedha kwa yoyote ambaye alitabahatika kumpata huyo mbwa kwa jina la Manu. Lakini tulienda mbali zaidi, tuliona kwamba alimpost kwenye akaunti yake ya Instagram. Pia vile vile watu walikuwa ni wengi wakitoa comment yao kuhusu huyu mbwa Manu baada ya kupotea. Pia vile vile nikukumbushe tu alitokea mwanadada ambaye ni Zari the Boss Lady na alicomment pale kwenye hiyo picha ya Manu. Alicomment hivi kwamba huyo Manu akupotea, huyo Manu yuko ndani kwa WEMA SEPETU. Hivyo tu WEMA SEPETU anajaribu kutengeneza kiki ili apate attention kwa watu. Hayo ni maneno ambayo alizungumza Zari the Boss Lady akimtupia WEMA SEPETU. Lakini WEMA SEPETU akakaa kimya wala kujibu chochote kuhusu swala hilo na likaisha hivyo. Sasa hivi karibuni siku hii ya jana na leo kumetoka kitu kizito sana ambacho kimeshangaza na kimeleta kumbukumbu ya maneno yale ya nyuma ambayo Zari aliongea kuhusu mbwa Manu. Pia vile vile aliongea kuhusu mmiliki wa huyo mbwa Manu ambaye ni WEMA SEPETU. Zari aliongea hayo maneno na tuliona kwamba WEMA SEPETU amekaa kimya. Sasa siku ya jana WEMA SEPETU alikuwa anahojiwa na kipindi fulani hivi, hivyo basi ameweka wazi na kukumbusha yale maneno ambayo aliongea Zari, na naye akatoa maneno yake siku hiyo ya jana. Zari Boss Lady kama tunafahamu kwamba aliongea maneno, lakini tukaona upande wa pili hakujibiwa. Sasa siku ya jana amejibiwa vizuri sana na mwanadada ambaye ni la WEMA SEPETU. WEMA SEPETU alihojiwa kwenye kipindi fulani ambacho sitaweza kukitaja kwa usalama wa kazi zetu hizi za uandishi wa habari, lakini nitaangalia na protocol za uandishi wa habari. Sasa kitu ambacho amekizungumza jana mwanadada huyu WEMA SEPETU alisema kwamba alisikia maneno ambayo aliongea Zari the Boss Lady kuhusu lile sakata lake la mbwa, lakini yeye akakaa kimya. Sasa kitu ambacho ameenda kukiongea kwamba WEMA SEPETU ni kwamba yeye abishani na wazee, yeye abishani na wazee, kwamba Zari ni boss lady, ni mzee, basi yeye atakaa kimya. Hivyo basi hataweza kutoa tamko lolote wala kutoa jibu lolote wala kutojihusisha na mtu mzima ama mzee. Hivyo basi hilo ni dongo ambao leo amemtupia Zari the Boss Lady. Inaonyesha wazi kwamba hawa watu wawili wapo kwenye bifu kubwa, na hili bifu lao kubwa linatokana na kijana mmoja tu, kijana Diamondplatnumz ndio ameleta hili bifu kubwa la watu wawili. Inaonyesha wazi kwamba watu wawili hawapendani kabisa. Ndio maana WEMA SEPETU amekuja na kutoa kauli mbaya kwamba abishani na wazee, yani yeye ni kijana na Zari the Boss Lady ni mtu mzima sana, hivyo basi hawezi kuongea na watu wazima sana waliompita umri. Yeye anadili na vijana wenzie na waliokuwa katika same age. Hivyo basi watu wamekuwa wakitoa comments zao mbalimbali kuhusu swala hili la Wema Sepetu kumkashifu kwamba Zari the Boss Lady ni mzee na yeye hayuko tayari kuongea na watu wazima au kuongea na mzee. Kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Sala Mpoki anasema kwamba kweli Zari the Boss Lady ni mtu mzima sana. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Godfrey Tobias anasema kwamba lakini ukiangalia Wema Sepetu na Zari wote kama wanalingana umri wao. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Sixbert Casbet anasema kwamba wote hawa wanalingana umri. Hivyo basi comment ni nyingi sana upande huu wa Instagram. Pia vile vile itapendeza nao ukitoa comment yako hapo unasogeza swali kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile cha muhimu zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa channel hii na usipitwe na kila habari kila siku. Habari zetu ni za moto na zitakufanya upate update na uwe updated kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.